Mengi zaidi. Hebu sasa tuweze kusimama tumkaribishe Baba Raila Amolo Odinga. Karibu baba, karibu, karibu.
Asante. Haya, enda saba bogin ashe oleng, naweza kuketi chini sasa. Kuna nafikiri anataka kuja kunivisha kwanza, anirimbeshe ili nionekane kama.
Kabisa baba. Ndio baba.
Asante.
Karibu baba. Karibu baba. Ndio baba.
Asante sana. Sasa niko hapa na rafiki yangu mmoja hapa, anatoka kule upande wa Transmara, mwanariadha mkali sana ambaye aliweka rekodi ya kukimbia. Ako wapi? Nataka muona yeye, Bwana Konchela. Unaona huyo kijana huyo?
Asante baba.
Sema tu jambo.
Okay. Hamjamboni. Entasupa pooki. Ijo dii iropipi taata. Ore entankile nejo jasi enoshi naa kesilil duo oshi enanyoo oshi eas. Nashukuru kusimama kwa podium na baba. Naleta salamu kutoka Transmara. Na nimeona kwamba nimesikia Kenta akiongea na wengine wote, naona mnasimama vizuri. Transmara tuko na baba tangu zamani mpaka sasa na hatuwezi kurudi nyuma. My friends, we are always with Baba, we will always be with him, and we love him very much. We pray for him. God will protect him and will take him further. And he's a young man. He's a champion. Mi ndio namba 2, baba ndio namba 1. Champion ya 800 ndio baba. Thank you. Mi sina mengi, ni kusalamu tu kusema asanteni sana na nashukuru vile mnakaa na baba. Thank you. Thank you, Christy. You have a very beautiful house. I want to have breakfast there. Thank you.
Asante, asante sana. Sasa huyu dada yangu Christine aliniambia mimi ati ako na karamu hapa, akanialika. Nikamwambia mimi nitakuja. Maana yake Christine Lemein ni shujaa. Ni shujaa. Na amesimama imara sana na sisi tangu zamani mpaka sasa. Ndio sababu nikasema tutakuja. Tuliahirisha lakini sasa tumefika. Na leo nimekutana hapa vile vile na moja waanzilishi wa taifa letu hapa, baba yake Mzee Philip Ole Lemein mwenyewe, umri ya miaka 103, amekula chumvi, amekula chumvi. Na yeye alikuwa na baba yangu Jaramogi na wale wengine wakati wa kupigania uhuru, akaenda mpaka Lancaster House. Yeye ni mmoja wa wale walikuwa kwa Lancaster ambaye sasa amebaki na bado wako hapa. Akili yake bado yuko timamu kabisa. Nashukuru sana kukutana na yeye. Tulikuwa hapa na marehemu William Ole Ntimama ambaye alikuwa anasimamia imara kabisa kwa mambo ya Maa. Tulimpoteza. Sasa tulimsimama, alifariki, lakini the spirit ya Ntimama bado inaendelea. Sasa nikiwa hapa kwanza nataka kutoa shukrani kwenu. Vile nyinyi mmebaki imara, mmesimama imara na sisi tangu mwanzo mpaka sasa. Watu wa Maa wanasema na wanatenda, hakuna kurudi nyuma. Wakisema tunaenda, si tunaenda, ama sivyo? Ama sivyo? Sasa tukiwa hapa Narok, swala nyeti kila mara hapa ni mambo mawili: mambo ya ardhi na pili ni mambo ya mazingira. Hapa nyinyi watu wa Masai Simama imara kwa muda mrefu zaidi. Manake watu wa Maa ndio watu wa kwanza kufika eneo hii ambayo inaitwa Kenya. Na nchi ya Maa ilikuwa inatoka kule milima Kilimanjaro hadi milima Kenya hadi milima Elgon. Lakini sasa hiyo nchi hiyo ilichukuliwa. Wabeberu walikuja hapa wakadanganya Wamaa. Kwanza walikuja na Biblia, wakakuta Wamaa wako na ardhi. Baada ya miaka 20 Wamaa walikuwa na Biblia, ardhi ilikuwa imeenda kipande chake. Sasa imezidi kuenda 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 mpaka tumefika pale tuko sasa. Lakini kuna kitu ambayo inaitwa historical land injustice ambayo mpaka iangaliwe vizuri. Iko katika ile report ambayo inaitwa Ndung'u Commission Report, vile ardhi ya Maa ilichukuliwa mpaka imefika pale tuko sasa. Kwa leo mimi naweza tu kusema kwamba yale ambayo yamebaki muhifadhi. Wacha hii mambo ya kukatakata mashamba na kuuzauza ovyo ovyo. Baadaye utakuwa wewe ndio squatter katika ardhi yenu. Ama sivyo? Nyinyi ni wafugaji. Na mkikatakata mashamba ndogo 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 zitakuwa sasa hakuna hata mahali ya kufuga ng'ombe. Zitaenda zote. Sisi tunataka kuona kama mama baadhi yao inatetezwa na vile vile haiuzwi ovyo ovyo. Kama mtu anakuja kuchukua community land, mpaka afuate taratibu ambayo inatakikana. Asipofuata taratibu haviendi. Haviendi. Hiyo tutakataa. Sisi tutakataa hiyo. Tutakataa hiyo. Akisema oh, nataka kuleta miradi, miradi gani unaleta? Tujue ni miradi gani. Na wale ambao wenye hiyo ardhi unawapatia nini? Mpaka wapatie kitu, ama sivyo? Hiyo sisi tunasimama imara. Hapa Mau, unajua kesho wanaanza, kuna mkutano kubwa ya ulimwengu inakuja Nairobi kuongea juu ya mambo ya mazingira. Lakini hapa Kenya ukiongea juu ya mazingira, swala nyeti ni mambo ya Mau. Mau. Sisi tulijaribu sana kuhifadhi Mau, lakini jamaa walikuwa kila mara kwa mara na wanaolafi ya mambo ya ardhi. Watu wameingia ndani ya Mau wanakatakata miti huko. Tulisema watoke. Tukaambiwa kwamba nyinyi hamtapata kura zetu baadaye. Nikamwambia afadhali niende niuze mandazi Kibera badala ya Mau, ili lakini Mau ihifadhiwe. Sasa bado wanaona kama wanarudi. Juzi wamesema sasa wamekubalia watu kukata miti. Wanasema ni miti ile ambayo imepandwa. Lakini hapana, watu tayari wameingia huko ndani ya Mau. Mimi kila mara kwa mara napita pale na ile hii ndege ya helikopta. Hata leo nimepita huko. Najua pale watu wameingia huko ndani. Unasema unataka kuhifadhi mazingira na Mau inaenda. Mazingira gani unataka kuhifadhi? Hakuna. Hawa ni wanafiki. Si wanafiki. Mau tunataka mpaka ihifadhiwe. Mambo mengine ni mambo hii ya ugatuzi. Nimesema juu ya jana. Ugatuzi, tulileta ugatuzi ili isaidie Wakenya. Lakini hawa jamaa hawataki hivyo. Wanataka kurudisha ile utawala ya Nairobi. Ukiona kila mara kwa mara rais kirandaranda hapa na pale, anaongea na magavana, anataka kufanya magavana wawe kama DC au PC yake hapa chini. Magavana wakienda kule wanapiga magoti chini, wanaomba, au mtukufu rais, sisi tunataka mradi hii hapa, mtukufu rais, wanarudi ile utawala ya Nyayo. Ombe mtukufu rais. Tulikuwa tumewacha hiyo. Ugatuzi inaonyesha kwamba kuna serikali mara mbili, moja Nairobi na moja hapa chini mashinani.
Na serikali hapa chini mashinani nataka ipewe pesa kutoka Nairobi moja kwa moja, ifanye naye mpango ya maendeleo yenyewe. Lakini sasa wao wanabakisha pesa Nairobi, wanakuja chini hapa ili magavana waende wapige magoti chini ndio hati pesa ikuje. Sasa unaona kwa mfano mambo hii ya mbolea ni kazi ya kilimo na imegatuliwa. Sasa mbolea inatoka Nairobi, wao ndio wanakuja kugawanya hapa. Kwa sababu gani? Na mbolea hii ambayo wamekuja kugawanya ni wamepewa bure na serikali ya Urusi, wameongeza michanga ndani yake, alafu wanakuja ndanganya nyinyi ati sasa wamerudisha bei chini. Ati bei ilikuwa ni 7,000, sasa ni 2,500. Hiyo 500 naenda wapi na mbolea ulipewa bure na serikali ya Urusi? Umesikia hiyo maneno? Upande ile nyingine, hii hata mambo ya ajira hii ya wafanyikazi ya kupande matibabu, community health workers. Nataka ati wao ndio wanataka kuajiri hao watu. Na mambo ya matibabu imegatuliwa. Hawa manurses wanatakikana au ma community health workers waajiriwe na serikali ya county, si serikali ya juu. Ingine utaambiwa ya kwamba wanakuja kuleta ati industrial park. Hiyo industrial park hiyo ni kazi ya serikali ya county. Wanasema ati serikali ya county itoe 250 na wao watoe 250. Hiyo ya 250 mbona haijapewa county hapa chini? Wanabakisha kule Nairobi. Kuna mambo mengi unaweza kusema. Hawa watu hawataki kuona kama ugatuzi inafanya kazi sawa sawa. Mambo ya ununuzi wa dawa kule Nairobi, wizara ya matibabu wamebakisha pesa, manake wanataka wao ndio wananunua dawa alafu wanatumia serikali ya chini hapa. Tunataka county, serikali ya county wapewe pesa ili wao wanunue dawa peke yao hapa chini. Upande ya barabara vile vile inatakikana mabarabara hizi za ndani ndani hizi za county ipewe pesa itengeneze hizo mabarabara. Mambo ya KURA na KeRRA isahauliwe. Mimi nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi, mimi ndo nilileta KURA na KeRRA na KeNHA. Lakini wakati ile ilikuwa ni wakati ya serikali ya Nairobi. Sasa kama tuko na serikali ya county, KURA na KeRRA ivunjwe. Alafu hiyo pesa ya mabarabara hizi ndani ya county yote ikuje chini hapa kwa serikali ya county. Sivyo? Sasa huyu gavana wa hapa Narok, naonekana yeye bado wanalala sana. Aliwekwa pale na bwana Chebukati, yeye hakushinda kura. Si hakushinda kura, sikenda anashinda yeye. Alafu yeye anaongea na juu yangu kama mimi ni milika yake. Shenzi sana. Sasa ni mtu mjinga. Anaongea juu ya ODM ati watu waache kutoka ODM waende sijui wapi. Yeye alijua ODM iliundwa wakati gani? Alikuwa wapi yeye? Alikuwa wapi yeye? Yeye kwanza ameingia kama mwizi katika kama governor. Na kama anasema hiyo atoke, turudi naye kwa debe tuone kama ataweza kushinda. Anaweza kushinda yeye? Huyu bwana Ntutu. Sasa sisi kama wanaazimio tumesema sisi si wazimu. Tunajua yale ambayo yalifanyika. Mliona kule Gabon walifanya mapinduzi juzi. Walifanya uchaguzi. Wakatangaza Bwana Bongo rafiki yangu ndiye alishinda. Lakini jeshi lilipopindua ikaenda kafungua sava. Mpata ya kwamba Bongo alipata tu kura 18%. Na yule mpinzani wake akapata 77. Tunaona hiyo? Tunaona hiyo mambo ya saba. Kwa sababu tunasema tunataka sava ifunguliwe. Mnakubali sava ifunguliwe? Mnakubali sava ifunguliwe? Kama nasema ifunguliwe nione mkono hapa. Sifunguliwe. Hey, hata sheria inasema kwamba kabla uchaguzi ingine haijaandaliwa inatakana sava ikaguliwe. Uchaguzi ikaguliwe sawa sawa.
Wananchi waridhiki ya kwamba matokeo ni kama vile walikuwa wamepiga kura. Sasa mimi nataka nyinyi msimame imara, bado mbaki msimame imara. Sisi tuko na mpango kamili ya kubadilisha mambo mengi zaidi. Hawa watu walizuia ushindi zetu, lakini sisi tunataka kuona kama wananchi wanazidi na maisha yao sawasawa, upande ya kilimo, upande ya ufugaji na kadhalika, uchumi inaendelea. Yale ambayo sisi tunafanya, tunafanya ili tuweze kuboresha hali ya maisha ya watu wetu. Kuna wale wabunge ambao nyinyi mlichagua, lakini wamenunuliwa. Kule kimekuwa kama ni mnada. Wajumbe wananunuliwa kama yule mtu ambaye ananunua ng'ombe kule kwa mnada. Wanaenda pande. Ndio sababu tunarudi kwa wananchi. Ati wananchi ndio hawawezi kununuliwa kwa njia ya hovyo hovyo. Lakini bunge wamechukua. Sasa hata mahakama vile vile namna hiyo. Tuna juzi anasema mtu ambaye ako hapa kama Mkenya ati wewe unachagua matatu. Uhame Kenya, niweke wewe jela au uende mbinguni. Sasa je, hiyo ni mtu gani? Hiyo mtu ni rais kweli? Wewe ni rais? Wewe sasa kama mtu kama mimi nihame Kenya niende wapi? Na yeye anasema akuweke wewe jela. Kupeleka mtu jela kwanza mpaka uchunguzi ifanyike, apatikane ana hatia, ipelekwe mahakamani, mahakama iridhike ya kwamba jamaa kumbe ana hatia, ana makosa, ndio mahakama iamue kupeleka wewe jela, ama sivyo? Sasa mtu anasema mimi nitakuweka wewe jela. Alafu anasema usipoweka wewe jela nitakupeleka mbinguni. Sasa wewe ndiye Mungu ambaye atapeleka watu mbinguni. Si umeona Kenya imeharibika? Si Kenya si imeharibika? Watu kama hao nataka waendelee kutawala Kenya? Nataka watu kama hawa? Sisi hatutaki kurudisha Kenya kule tulitoka. Nataka Kenya ambayo inatawaliwa kwa njia ya kidemokrasia, serikali yenyewe inafuata sheria. Kama mtu amefanya makosa anashtakiwa, alafu yeye vile vile anajitetea, kisha akipatikana na makosa anapewa hukumu na mahakama. Kama hakuna makosa yeye anawachwa. Sio ndio Kenya tunataka? Hatutaki Kenya ambayo inatawaliwa na majangili. Hawa jamaa wanaonekana ni majangili. Na sisi kama wanaazimio hatutaki utawala ya majangili. Tunataka Azimio iendelee. Sisi tunataka Azimio iendelee. Tuendelee, sisi tuendelee. Juzi watu vijana wetu waliuawa wengi wakifanya maandamano. Na maandamano imekubalika kisheria katika katiba yetu, fungu ya 37 inasema Wakenya wanaweza kufanya maandamano ya amani. Lakini sasa wanatuma polisi na risasi, wanapiga watu na wanaua. Je, hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Alafu jamaa anasifu polisi kufanya kazi mzuri. Kazi ya kuua watu ni kazi mzuri? Watu wanapiga risasi ni kama swara. Je, hiyo ni ungwana? Haya yote ni vitu ambavyo sisi zote tumepinga kabisa. Lakini kama vile jamaa amesema, wanaazimio zote tuko pamoja na nyinyi. Na mimi nataka kuleta salamu ya seneta wenu Mheshimiwa Ledama Olekina. Niliongea naye kwa simu, yeye alikuwa kule Amerikani. Alikuwa, unajua wakati ile kule Bomas alipigwa vibaya sana. Hiyo bado inakuwa inauma yeye, alienda matibabu kule Marekani. Lakini atarudi kesho, atakuwa hapa kwenu. Akasema nilete salamu zake. Mmepokea? Mmepokea? Mnapokea? Azimio. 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 Inawezekana. Azimio. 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 Asanteni sana.
Asante sana. Basi tutasimama polepole tupeane nafasi Mheshimiwa Raila Odinga anapotoka. Tupatie mziki tafadhali DJ. Lakini kabla tutaomba. Asante. Asante.